Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, katika aqwal za Sayyidna Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, khalifa wa tatu, anasema innal mu'mina fi khamsati anwa'in min al-khawf, ahaduhuma min qibali llahi ta'ala an ya'khudha minhu al-iman, والثاني من قبل الحفظة أن يكتبوا عليه ما يفتضح به يوم القيامة، والثالث من قبل الشيطان أن يبطل عمله، والرابع من قبل ملك الموت أن يأخذه في غفلة بغتة، والخامس من قبل الدنيا أن يغتر بها وتشغله عن الآخرة. Naam, kauli ya Uthman ibn Affan ni hikma tupu ndani yake. Anatuelezea yule mumin hasa anayemcha Mwenyezi Mungu, anayeogopa adhabu yake Subhanahu wa Ta'ala, anayechukua kila hadhari, yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih, anachukua kila aina ya hadhari asije akaingizwa motoni, na huku anategemea arraja, mategemeo makubwa kwamba Mola wake atampa rehema zake, atamrehemu, atamkumbatia kwa rehema zake. Huyu mu'min anasema Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, anasema innal mu'mina, hakika mu'min, fi khamsati anwa'i min al-khawf, yuko katika aina tano za hofu, hofu kubwa sana. Akazitaja kuanzia mwanzo, ahaduhuma min qibalillah, min qibalillahi ta'ala, hofu ya mwanzo kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu yake nini na Allah? An yakhudha minhu al-iman, asije akamvua imani aliyokuwa nayo akaichukua, akaondoka duniani akiwa ni mwenye hasara bila kuwa na imani. Hii ni hofu ya mwanzo kubwa, na kweli kila mtu lazima aogope. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, wanaogopa siku zitakapogeuka nyoyo na macho yatabadilika, yatakuwa na hofu siku hiyo. Naam, lazima mtu awe na hofu, atakufa katika imani au atakufa katika kufur, waliyadhu billah. Hiyo hofu ya mwanzo. Wathani, ya pili, min qibali alhafadha, hofu ya pili anaogopa wale malaika wanaohifadhi amali zake, na wale ambao ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mtu anaogopa kauli yoyote anayosema mbio mbio, waandikaji wanaandika. Ikiwa jambo la kheri linaandikwa na malaika wa kheri, ikiwa jambo la shari, jambo la maasi, malaika anayenukulu mambo ya maasi huandika. Kwa hivyo kila muumini alikuwa sahihi hasa, alikuwa mwenye kuogopa hasa, basi yule anaogopa malaika katika siku ile inayopita, asije kama malaika wa kuandika madhambi akaandika madhambi yake yakawa yana uzito zaidi kuliko khairat anazozifanya. Wathani min qibali hafadha an yaktubu alayhi, anaogopa jambo la pili, wale wenye kuhifadhi amali zake malaika wasije akaandika dhidi yake ma yuftadhahu bihi yawm alqiyama, yale ambayo atakayoandika yakamfedhehesha siku ya Kiyama, yakawa ndo sababu ya kupelekwa motoni, waliyadhu billah. Na mumin, jambo la tatu aliogopa, wathalithu min qibali shaitan, jambo la tatu anamwogopa shetani kwa ujanja wake, kwa njama zake, kwa mbinu zake, kwa namna gani anavyowadanganya waumini, bali na kuwadanganya watu wote. Lakini muumini alikuwa kawi, mwenye kujichunga nafsi yake, basi huyu haogopi. Inna ibadi, hakika waja wangu, Hana sultan juu yao. Allah anaposema laisa laka alayhim min sultan, waja wangu huna uzito wote, huna nguvu zozote, huna ujanja wote kuwapata waja wangu, wana hifadhi mimi. Kwa hivyo mtu akiingia katika hifadhi ya Allah akawa akasema inna walii Allah, hakika mlinzi wangu na mnusuru wangu ni Allah, basi mtu huyu ameshafaulu. Kwa hivyo anaogopa asiandikiwa amali mbaya za kwenda kumfedhehesha mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo na kutiwa motoni. Na wathalithu min qibali shaitan, anamwogopa shaitan an yubtila amalahu, asije akamharibia amali zake. Kafanya amali njema lakini akajiona, akafanya amali njema lakini ikawa haina ikhlasi ndani yake. Kafanya amali njema kwa kutaka jaha na sultan, nguvu. Kafanya amali njema kwa kutaka asifiwe. Kafanya amali njema kwa kutaka faida za kidunia. Kwa hivyo mtu huyu anaogopa sana shetani, anataka daima amali zake zisiharibiwe na shetani, ziwe khalisatan liwajhillah, kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo anaogopa shetani an yubtila amala, wasimharibia amali zake. Warabiu, na jambo la nne analiogopa mumin, min qibali malak almaut, anamwogopa malak almaut wakati wote, anakaa anaitizama, akikumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akthiru dhikra hadima ladhat, kithirisheni katika kukumbuka chenye kuvunja vunja matamanio yote, yani mauti. Asije malaika wa mauti ghafla akachukua roho na hali yeye yuko katika kufuru. Hilo ndio analiogopa mja mwema almu'min as-salih. Kwa hivyo anaogopa min khibab malak almaut, asije malak almaut an yakhudhahu fi ghaflatin baghta, akamchukua kwa ghafla, kwa kushtuka ghafla bila kuhisi, ikawa akaenda motoni. Ndio kwa maana tunahimizwa katika surati Zumar, wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale mazuri alikuamrisheni Mola wenu, min qabli an yatiyakum aladhabu baghtatan wa antum la tash'urun, isije kakujeni adhabu ghafla na nyinyi hamuhisi. Naam. Na la tano la mwisho anasema Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, min qibali dunya, anaogopa dunia, an yakhtara biha au an yughtara biha, asije akadanganywa na hii dunia, watashghalu an akhira, ikamshughulisha, asifanye kwa ajili ya akhira, asifanye amali za akhira, asifanye amali njema. Dunia starehe na matamanio yake yamemlevya mpaka kasaa kufanya khairat, akawa miongoni mwa watu wa motoni ambao mizani zao za maasi zimezidi kuliko zile za thawabu.